Delila, kumbuka tulivyokubaliana, na nazidi kukusisitizia kwamba usije ukaharibu mchezo. Hii kazi yote ipo mikononi mwako wewe. Hakikisha kila kitu kinaenda kuwa sawa na usije ukatoka kwenye kitu ambacho tumekipanga.
Lakini watoto, kwani lazima tufanye hivi? Sidhani kama naweza kuimudu hii kazi.
Sasa hapo unaogopa nini? Hebu nisikilize Delila. Kila kitu kipo sawa. Kilichobaki ni wewe kufanya tu katika nafasi yako. Na kutegemea sana Delila.
Basi sawa, nitajitahidi.
Mimi niko nje, unaweza kaingia.
Natembea usiku, kivuli changu kimenizoea. Ninabeba penzi kama mzigo wa kuuza.
Delila, ni wewe?
Abel, umefikaje hapa?
Hata mimi sielewi. Walinipiga wakanifunga macho, lakini sikuwahi kufikiria kama leo utakuwa upande huu Delila. Kumbe ni msaliti hivi.
Hapana Abel, mwenye hata sielewi nimefikaje hapa.
Naomba unisaidie Delila.
Nikuachie? Sasa nikikuachia wakijua mimi watanimaliza.
Kila dirisha la hoteli ni gereza, kila shuka ninalolala ni hukumu.
Abel, ila mimi naogopa.
Delila, naomba usiogope. Najua una moyo wa huruma. Tafadhali fanya maamuzi sahihi. Nisaidie Delila.
Abel, natamani sana kukusaidia lakini naogopa.
Kila dirisha la hoteli ni gereza, kila shuka ninalolala ni hukumu, na macho yao yanapong'aa, moyo wangu huzima. Najiuza, si kwa starehe, bali kwa sababu sina pa kwenda.
Agnes. Agnes.
Kwa machozi yanayocheka mbele yao, najiuza kwa roho.
Unahitaji nini Shadrack? Nishakwambia mara nyingi. Sihitaji tena tuzungumzie kuhusu yale.
Agnes, si kuhusu mambo yale. Nilikuwa nataka nikuone, nijue kama uko sawa, kwa sababu ni muda mrefu hatujazungumza.
Shadrack, sio kila kitu kinahitaji maelezo. Ushaniona, unaweza kuniruhusu nikaondoka. Vipi tena Shadrack? Nini tatizo?
Najisikia maumivu makali sana.
Shadrack, kwa nini unafanya hivyo?
Agnes, haya yote nafanya kwa sababu nakupenda. Moyo wangu haujasahau kabisa upendo wako.
Wanaokuja wanataka ladha sio, oh, wanagusa mwili lakini hawajui maumivu yangu. Kila dirisha la hoteli ni gereza, kila shuka ninalolala ni hukumu, na macho yao yanapong'aa, moyo wangu huzima. Najiuza, si kwa starehe, bali kwa sababu sina pa kwenda.
Yeah. Kuna jambo?
Nataka nikuulize kitu. Beli yuko wapi muda huu?
Belia yupo. Kaenda sehemu fulani na yule dada uliyemkuta hapa juzi. Sasa sijajua anazungumzia mambo ya biashara au kuna vitu vingine. Kwani kuna shida?
Amna, ni tatizo dogo tu. Hivi yule ndugu yake Beli yuko wapi siku hizi?
Abel.
Yeah. Maana kila nikija simkuti.
Abel alichukua safari kidogo. Alisema anaenda kwa rafiki yake nje ya mji kidogo. Lakini sasa cha ajabu, hata huko alikosema anakwenda, tumepata taarifa hajafika.
Omaina, Abel ametekwa.
Ametekwa? Wewe umepata wapi hizi taarifa?
Najua unashangaa sana, lakini huo ndio ukweli. Nimejionea mwenyewe kwa macho yangu. Japo sina muda wa kuelezea zaidi hilo.
Unamaanisha nini Delila? Uko serious au unaleta masiara yako ya kila siku?
Niko serious. Na nahitaji umwambie Beli akirudi anitafute akiwa na milioni 50 mkononi.
Milioni 50? Wewe si kama familia Delila.
Sina muda. Kwa heri.
Mungu wangu. Sasa Delila amewezaje kulifahamu hili jambo? Itabidi nifanye kitu ili kuokoa hili.
Natembea usiku, kivuli changu kimenizoea. Ninabeba penzi kama mzigo wa kuuza. Wanaokuja wanataka ladha si.
Shemeji, mbona ni kama uko sawa? Una shida gani?
Beli, kwani una ugomvi na kina nani? Kwa sababu mambo yanayoendelea mimi sielewi kabisa. Mara mdogo wake Latina katekwa, mara Abel katekwa. Shida nini?
Mimi sina ugomvi na mtu, ila nahisi kuna mtu ananifuatilia.
Kingine, Delila alikuja hapa na alikuwa kidadisi sana kuhusu Abel. Katika mazungumzo yake amesema kuwa anafahamu Abel alipo, na akaenda mbali zaidi. Akasema ili akupe ushirikiano wake anahitaji milioni 50.
So where is she?
I don't know.
Natembea usiku, kivuli changu kimenizoea. Ninabeba penzi kama mzigo wa kuuza. Wanaokuja wanataka ladha sio. Wanagusa mwili lakini hawajui maumivu yangu.
Latina, mtu usiongee kama vile sisi ni maadui. Tafadhali subiri kwanza nikuelekeze.
Mara ngapi nimekwambia kuwa sitaki unifate? Hii safari haikuhusu. Nahitaji kwenda mwenyewe. Nurati ni mdogo wangu, ndio maana nina machungu naye.
Hilo swala la kwenda peke yako ndo alipo. Hivi unataka wakuteke kama walivyomteka huyo ndugu yako? Unajua upo kwenye hatari kiasi gani?
Benli, usinizuie.
Leo najuza kwa machozi yanayocheka mbele yao. Kwa roho iliyo
Mungu nisamehe Benli. Nurati ni mdogo wangu, nina machungu naye na sijui kama ni mzima au la.
nahitaji kupendwa. Wengi wananiita mrembo wa giza, wengine
Lecho, hivi tunapata faida gani tunapofanya haya yote haya? Kwa nini tusiache tu? Kwa nini tusiishi maisha ya kawaida kama watu wengine?
Shenda, hilo haliwezekani. Tayari nishajitengenezea maisha yangu na siwezi kuacha, na hata kama nikiacha bado sioni maisha mengine zaidi ya haya.
Lakini kumbuka kuna kesho. Kumbuka.
Kuna Mungu, haya tunayoyafanya yote yanamchukiza. Vipi kuhusu kesho yako?
Hata mimi sio kwamba napenda kufanya haya. Najikuta tu nimefanya. Na mwisho wa siku ni kama nimezoea. Naona kama nimefungwa na maisha haya bila ya mlango wa kutokea.
Sasa sikiliza nikwambie Lecho. Kama huwezi kuacha, basi na mimi siwezi tena kukaa na wewe. Nitakuacha uendelee kukaa peke yako. Labda pengine ukiwa peke yako utaona namna jinsi ulivyopotea.
Najiuza kwa machozi yanayocheka mbele yao, kwa roho iliyouzwa kwa bei ya kahawa. Na kila sentence wananitaja kama starehe, lakini mimi ni binadamu, ninahitaji kupendwa. Wengi wananiita mrembo wa giza, wengine wananiahidi nyumba, magari, visa, lakini usiku nikirudi najikuta sina thamani. Nimeachwa na harufu ya mili, lakini sio mapenzi. Mama alinifundisha kuishi kwa heshima, lakini njaa ilinifundisha kuuza ukimya. Sauti ya Rafaeli ndiyo rafiki yangu sasa, inalia kama mimi kwa sauti isiyosikika, kwa sauti inajiuza kwa machozi yanayocheka mbele yao, kwa roho iliyouzwa kwa bei ya kahawa.
Mr. D, tayari mtego umekaa sawa kabisa. Jana nimefanikiwa kukutana na Matutu. Kwa sasa hivi anaamini kila ninalomwambia. Yaani kiufupi amejaa kwenye mfumo wangu.
Haya ndiyo maneno ninayopenda kuyasikia. Nilijua huwezi kuniangusha Delila.
Ni kweli siwezi kuangusha Mr. D. Ila kuna jambo moja. Yule kijana aliyetekwa namjua kabisa. Kile cha kufurahisha tayari nimeshaongea na ndugu zake. Kwa hiyo muda si mrefu tutaishi kibosi Mr. D.
Sawa, lakini naomba ujue kitu kimoja Delila. Baada ya kumaliza kumjaza Matutu kwenye mtego huo, tambua kuna kazi nyingine kubwa inakuja mbele yako, na kazi hii ina pesa nyingi sana, na naamini kwa kuwa uko kwenye mahusiano naye itakuwa rahisi sana kwako.
Kazi gani tena hiyo Mr. D?
Matutu anatakiwa afe.